Mtazamaji wa Mashushi TV, kama ilivyo ada, ni wasaa mzuri sana kwenda kuzungumza na shabiki kindakindaki wa Young African Lina, ambaye tutazungumza naye masuala mengi sana hususan katika klabu ya Young African. Kesho kutwa na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar hapa Dar es Salaam kule Azam Complex Chamazi. Tukazungumza naye maandalizi yao kuelekea katika mchezo huo. Pia wana mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Medeama katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pia majirani zao usisahau, kesho wanakosha dhidi ya Kagera Sugar. Pia watakuwa na mchezo wa marudiano dhidi ya Wydad Casablanca. Hao wote wanakata tiketi za kuwania. Je, watafika robo finali msimu huu? Usisahau, mimi jina langu ni Malaika Joseph, nyuma ya kamera ni Edgar. Tukazungumze na Lina, lakini usisahau pia sisi ni wafungaji wa CCTV camera, tunakufungia CCTV camera katika ofisi yoyote ila katika sehemu yoyote ya starehe. Tuite sisi, tunakuja kote pale ulipo, tunakuja kukufungia CCTV camera zenye ubora zaidi. Tukapiga story na Lina Young African. Lina, mambo vipi?
Tumetoka mbali, tumemfuata DJ kudade.
Mbona unaanza na misomisondo?
Wewe misomisondo
Unajua unapigaje hapo?
umepigaje hapo? Kudadeki. Leo
Mwenzako wamemtangaza kwamba yule atakuwa ana masa zao za KM dhidi ya mechi ya Wydad Simba.
ngoja nichane mchicha wangu kidogo.
Kwa nini?
Hatari. Afu cha kushangaza zaidi, mnamlita misomisondo anawachezesha singeli, still mnaenda uwanjani tena mnachezeshwa singeli ya pili.
Na nani?
Timu zote mbili sio wazao Kagera Sugar. Unfortunately enough, mimi nitaenda pale kesho kwenye uwanja wa Uhuru. Mimi timu yangu is my home team, yani Kagera Sugar. Mimi ni Mwaya, inatoka Kagera. Kwa hiyo naenda kwa support Kagera Sugar. Sawa, hajaiheshimu bwana hiyo mechi, utaona watakavyopigwa kama ngoma.
Kwa nini unasema hawajaiheshimu?
Haiwezekani wanafanya hamasa za Wydad, wanaenda kucheza naye kesho kutwa, wanaacha kusema kuconcentrate. Nimemsikia Ahmed Ally kwenye mazungumzo yake. Sisi hatu concentrate na nanili.
Kagera Sugar ni mazoezi.
Kagera Sugar ni subiri watakaenda kupata cha moto. Kagera Sugar hao hao. Waache. Kagera Sugar ni wazuri unajua.
Wazuri lakini sio kwa Simba tu wanasema hivyo.
Na huyu Benchika wao atakaa Benchika, atakuwa Benchika. Sijui kocha, jamani kocha wa sita.
Kocha wa Sterling.
Kocha wa sita anafukuzwa.
Benchika naye
Huyu kocha wa saba nahisi. Sio wa saba.
atafukuzwa na yeye.
Sio wa saba. Ngoja tumuone akienda kudraw tena na Kagera Sugar. You will tell me, my dear. Hey, you will tell me Simba, they will stay saying they have been wished. Why not? They do not have the good management. They are not settled. That's why you see they just have every day mianda miandas. Every day they are quarreling. You don't understand what is there between Simba. So they are not respecting Kagera Sugar, and they are the fifth. Kwenye msimamo wa ligi niambie, hawaiheshimu. Kagera Sugar. Inabidi waende kwa respect, au labda ni mtego, hatuwezi jua.
Ni mtego huo.
Ukuta ni mtego. Lakini kwa staili ile na mama koti yale wameleta, subiri watachezeshwa singeli mara mbili. Wanachezeshwa singeli ya kwanza na Kagera Sugar. Mimi nawaombea lolote liwakute. Wanachezeshwa singeli ya pili na Wydad Casablanca. Yaani walibana siku ile. Dakika za usiku wa manane.
Wakaja kaachia.
Usiku wa manane wakaachia jamani.
Lina, mtani wako Simba anaenda kupiga dhidi ya Kagera kesho, lakini matokeo yake hapa hayajawa rafiki sana. Ukiangalia katoka kupoteza dhidi ya Wydad kule dakika za jioni, alitoka kudraw pia kwenye ligi kuu mchezo wa mwisho nakumbuka alidraw na Namungo. Hivi unamwona kesho anapata matokeo kweli?
Yaani una draw na timu ya Namungo ambayo ilikuwa haijashinda mchezo wowote, unaenda kudraw naye. Baadaye na wewe ilibidi ujipigie hapo, ujipatie point, unaenda kudraw naye. Ndio maana washabiki wa Simba wakilalamika mimi nawaelewa. Wachezaji wanacheza kama wametoka guest. Still msemo wa GB 64.
Msemo wa nani huo?
Wachezaji wanacheza kama wametoka guest. Hawaelewi. Sasa ndio uje uniambie kwamba ya Simba hii itakuja Kagera Sugar ambayo almost ipo kwenye 10 best kama sio 11. Na yenyewe haitaki kushuka daraja, na yenyewe inataka ipambane ipate point. Na wale uzuri wa hizi timu ndogo zikikutanaga na timu kubwa, nikwambie zinacheza mpira mpaka ambao hujawahi kuona. Yaani zikikutana zenyewe kwa zenyewe, let's say Tanzania Prison imekutana na Kagera Sugar, wanacheza mpira ovyo ovyo, lakini wakikutana na timu kubwa wanajipanga sana.
Wewe una akili kwamba Simba ni timu kubwa.
Simba ni timu kubwa wapi?
Simba timu kubwa.
Sasa umesema kwamba Kagera kukutana timu kubwa.
Zikikutana na mfano kama Yanga, Simba wanaoidharau, Simba yani kibongo bongo dada. I want to tell you, there is no any team which can undermine Yanga. Here, when you talk about here in Tanzania, Yanga is the best. We have a good squad, we have a set of midfielders, we have a set of goalkeepers as you see, but a set of forwards bado hatujawa nazo, but soon dirisha dogo linafunguliwa. If I'm not mistaken, kesho
Tarehe 15.
dirisha linafunguliwa. Kwa hiyo hopeful vitu vizuri vinakuja. We are going to enjoy the football of Young Africans. You are going to see more goals are being scored, although we are not having a permanent striker, but more goals. The most season which we had a lot of goals is this season. So what I can say, as we have a big respect against our opponent Mtibwa. We are going to play on Saturday at Chamazi. We are going to play with Mtibwa. Mtibwa Sugar, if you are calling back, we have never have good results when we are playing with Mtibwa. They all have a tough match. We always have a tough match while playing with Mtibwa. So what I can say, tunawaheshimu, and unfortunately enough Lomalisa Mwagamaji alikuwa anafanya mazoezi yake vizuri, kwa hiyo hopefully hata kwenye mchezo atakuwepo. Kwa hiyo mimi I cannot say a lot. Let's wait and see kwamba kinachotokea ni nini.
Kwa hiyo kesho mtani wako anafungwa.
Mimi mtani wangu huyo acha afe kivyake na mimi acha nife kivyangu. Jamani, kuna joto kidogo. Umenikuta huku kuna joto. Kuna joto. Kwa hiyo watu wasije wakashangaa, Lina imekuwaje, mbona una soti kiasi hicho? Kuna joto huku, nipo Kariakoo jamani, nipo Kariakoo.
Upo kazini.
Nipo kazini Kariakoo. Kwa hiyo hivyo mtani tumwache adili na mechi zake, na bado enough, yani aongozi ligi kwenye top 4. Ukienda ukapiga uka screenshot ulikuwa unatembea msimamo, hayupo kwenye top 4. Kwa hiyo mimi namwombea lolote limkute kwa sababu hajawaheshimu Kagera Sugar. Nataka na DJ Misomisondo unapigaje hapo? Wapigweje hivyo hivyo, wapigwe na DJ Msondo wao, wapigwe na Wydad akija hapa ndo watakaa vizuri, ndo next time they will respect every team which is coming against them.
Unahisi Wydad, tuje kidogo tumzungumzie kama dakika chache Wydad na Simba. Wanamchezo wa marudiano dhidi ya Wydad kuhakikisha kwamba wanakata tiketi ya kuingia robo finali kama ilivyokuwa kawaida yao. Wanatoboa.
Mimi nilipenda kwanza ule mfumo waliokuja nao. Wydad waliwaheshimu Simba, walikuja na mfumo wa 4-4-3. Yani walikuja na mabeki wanne, wakaja na viungo wanne, wakaja na washambuliaji watatu. Ni kwa sababu gani waliwaheshimu Simba? Wakaweka wakasema Simba wanaweza wakapata matokeo muda wowote. Kwa hiyo that's why wakaweka mfumo wa 4-4-4-4-3 ambapo wanakuwa na mabeki wanne, wanakuwa na washambuliaji, viungo washambuliaji na wakabaji wanne na washambuliaji wangapi? Yani kwa hiyo opponent ya kupata matokeo kwao ilikuwa ni kubwa zaidi kwa sababu wanashambulia kwa kasi na wanarudi kudefend kuliko ule mfumo wao. Simba walikuja na mfumo wa 4-3-3. 4-3-3 wana defend, wana viungo watatu. It means yani mashambulizi yalikuwa yanapelekwa sana kuliko inavyoenda kufanyaje kuzuia. That's why wakawa scored dakika za jioni. Na Waarabu usikosee vyote. Usikosee mipira iliyokufa. Ukikosea mipira iliyokufa umekwisha, umekwisha.
Hata nyuma waga wanawaadhibu sana.
Hiyo mipira almost waga tunafunga. Usikosee mipira iliyokufa, usikosee kwenye kufanya defensing yako vizuri, kwenye kureturn, waga wana mpira ya kushtukiza sana, counter attack nikiwa namaanisha. That's why we should be careful. That's why hata mechi ile CR Belouizdad tulivyofungwa ilikuwa tumetumia mfumo wa mabeki watatu. I mean mabeki wawili ambapo zilikuwa zinapigwa counter attack. Unakuta huyu ikipigwa counter attack kuna watu wawili wanakuwa wamebaki. Kwa hiyo ikipigwa counter attack unakuta hawa wawili waliobaki wanakuwa offensive. Huyu anaenda kumkaba huyu, huyu anakuja kumkaba huyu. Unakuta pale katikati panabaki gap. That's why unakuja unakuta mashambulizi yametokea. Wale viungo wakija kuzuia wakina Mudathir Yahya, unakuta sasa imeshafika eneo la box, nje ya box. That's why tunakuwa scored. What I can say, sisi Waarabu tumeshawasoma and bad enough hata Medeama, we hope that we are going to get results from Medeama, but things went wrong. Medeama, they have a good squad, I can say. They are our opponents. They're showing collision between a team and a team.
That's why we are calling this CAF Champion League. Wenzetu walitucheka, lakini maisha bwana ni nyuma geuka, wa kwanza anakuwa wa mwisho, wa mwisho anakuwa wa hivyo. That's why walitucheka sana, lakini hatimaye all of us kwenye stage tulizopo, tupo group D, tupo wa mwisho, wapo group B, wapo wa mwisho. Kwa hiyo hakuna wa kumcheka mwenzake, kila mtu inabidi achange karata zake vizuri. Everyone should do his to his extremely, yani nikisema extremely it means etc. So that to assure that Extremely, yani extremely izidi etc, yani ufanye na ziada.
Extreme extra.
Ngoja niwaweke tuition kidogo, yani extremely, yani ufanye yani ile umfurahishe mtu, yani unamfurahisha mpaka anasema yes you have something, etc, unafanya ya ziada yako. Kwa hiyo tufanye ili kufanyaje kuruka kwenye kupita kwenye CAF Champion League. What I can say as we are focusing on the match, kila match tunayo inayofuatia, as we are focusing with it, we are focusing with Mtibwa Sugar, and as you are seeing our schedule is very tight, and what I can say ni mbinu tu za TFF wanatupangia ili tusichukue kombe msimu huu, lakini what I can say hakuna kitakachowezekana. Kombe tunachukua, FA tunachukua.
Linah, mna mchezo dhidi ya Mtibwa.